Kidogo, tuko katika Easter. Andaa kitabu chako, andaa kalamu yako, uweze kusikia kutoka kwa Bwana. Wokovu ulipatikana kupitia msalaba, na kila mmoja jinsi ambavyo anajua Yesu aliteseka na alisulubishwa kwa sababu yetu. Hatuna budi la kumshukuru kwa sababu ya yeye. In the book of Mark chapter 16. The book of Mark chapter 16. Yeye ni mwema kila siku, kila saa. Neema yake inatosha. Leo nitakuwa mwalimu wenu by the grace of God. Tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, ni mambo gani ambayo unakumbuka Yesu alifanya akiwa hapa duniani? Ni mambo ngapi ambayo unayakumbuka ambayo Yesu aliweza kutenda akiwa chini ya hapa duniani? Veronica Pass unasema alitembea juu ya maji. Veronica anakumbuka Yesu akiwa hapa duniani alitembea juu ya maji. Mwingine?
Alikuwa anaponya wagonjwa na akabadilisha maji, akabadilisha kuwa wine.
Alikuwa anaponya wagonjwa na akabadilisha maji ikakuwa divai. Pigie makofi mazuri. Hiyo ni kazi ya Yesu alifanya. Ingine? Ingine, nani anakumbuka kazi ambayo Yesu alifanya hapa duniani ambayo inamrudisha utukufu?
Bwana Yesu asifiwe. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amen. Mpigie makofi. Kevina, Bwana aliweza kufanya nini akiwa hapa duniani? Alifukuza mapepo. Amen. Yesu alifukuza mapepo kwa watu. Si ni ukweli? Najiuliza, wewe ukiwa hapa duniani utafanya nini? Ni nini utaacha ukumbukwe? Ukiwa hapa duniani, ni nini utaacha uweze kukumbukwa nayo katika mwili wa Kristo? Ni impact gani ambayo utaleta? Watu wanapokutazama huko nje na wanaokutazama hapa ndani, ni nini ambacho watakumbuka nacho kwamba fulani alifanya unapotoka hapa ulimwenguni? In the body of Christ. Ni nini unaweza fanya tu ili uweze kukumbukwa? Naomba tujibu. Unaweza fanya nini, Ken? Eh? Wale utaacha. Wale utaacha ndio watasema. Sawa, wale utaacha ndio watasema yale ambayo umetenda. Okay. Sasa wewe ni nini unataka kufanya ili watu waweze kukumbuka basi?
Veronica, ni nini unataka kufanya katika mwili wa Kristo ili wakati utakapokuwa haupo watakuwa wanakumbuka Veronica alifanya jambo, na mbingu inakubali, na mbingu inakutetea, mbingu inakukumbuka. Yes, haupo, lakini kwa sababu kazi ulifanya inarudishia Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Sasa ni jambo gani ambalo natamani kulitenda katika mwili wa Kristo ili hautakuwa katika hiyo siku utaweza kukumbukwa nayo? Utakuwa watu wewe unataka kuwa mtu wa kukwaza watu. Yaani watu wanatoka tu kanisani kwa sababu yako. Watakukumbuka pia na hiyo. Watakukumbuka na hiyo pia. Si ni ukweli? Unataka kuwa mtu wa kulea wengine. Unapoenda mahali unaacha pale impact, unaacha effect. Wanasema dada fulani alikuja alitubariki. Alipoimba wimbo moja nikaokoka. Unakumbuka na kile ambacho ulifanya. Bwana asifiwe. So, ni nini ambacho unataka kufanya? Ukifanya na moyo wako wote. The book of Mark chapter 16. Kufufuka kwa Yesu. Ni habari ambayo ni ya watu watatu, wanawake watatu. Waliacha historia ambayo hadi wa leo tunaisoma. Kuna kitu walitaka kufanya katika maisha yao, katika maisha kabla hawajakufa. Kuna kitu walitaka kutenda ili kiweze kubaki nyuma, wanaokuja waweze kusoma. Kuna watu wanatungoja huko nyuma, wanatamani na watangojea kusikia na kuona kile ambacho tumetenda. Ni nini tutakuwa tumeacha? Kuna maadui zetu ambao huko nje wanangoja kuona kile ambacho tunataka kufanya na kile ambacho tunatenda katika mwili wa Kristo. So ni impact gani utaleta katika mwili wa Kristo? Ni impact gani ambayo utaleta katika ulimwengu huu? Ni impact gani ambayo utaleta katika familia yenu, katika jamii yako, katika marafiki zako? Ni impact gani ambayo wanaweza kukumbuka? Remember, hatutakuwa hapa duniani milele. Wakati tutakuwa tumechukuliwa katika kiti cha enzi, kila mtu anahukumiwa kulingana na matendo yake. Watakuwa wanasimamisha, Allan ndio huyu, ulikuwa unafanya hii, ulifanya hii, ulifanya hii. Sitakuwa na Veronica, sitakuwa na Junior, sitakuwa na Ken, sitakuwa na my brother here Elisha, nitakuwa peke yangu. Hautakuwa na yeyote. Wakati utakuwa umesimama peke yako, unatoa hesabu ya kile ambacho umefanya. The impact that you bring to the body of Christ. Wacha tusome. Aliye na Biblia ya Kiswahili anisomee. Aliye na Biblia ya Kiswahili naomba akaweze kunisomea kwa uwezo wa Bwana. Mark chapter 16 and verse 1.
Nasoma neno la Bwana katika Marko 16 kuanzia 1. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda mpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Mstari wa 5. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa.
Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petero ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Mstari wa 8, wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko la ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Amen.
Amen.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neno lako. Wacha likakue la baraka katika maisha yetu. Nipe roho wa ufunuo, roho wa hekima, roho wa maarifa. Ninapofunza neno lako Bwana, ukaweze kunielekeza mwenyewe. Wacha maneno yako uweke chini Bwana, maneno yako ikaweze kutawala katika kinywa changu, yapate kibali mbele zako ewe Bwana. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Na nimeomba kwa jina kuu la Yesu Kristo, mtu aseme amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa wanawake watatu. Ni habari ambayo imeandikwa na Marko. Wakati Yesu alisulubishwa pale msalabani, akamaliza siku tatu akaweza kufufuka. Sasa siku ya nne wakaweza kwenda katika kaburi lake, mahali ambapo walimuzika. Walikuwa na mzigo wa kuona kwamba mwili wa Bwana Yesu Kristo ulizikwa wapi. Walitaka kuona huo mwili uko sawa. Na kwa nini walienda kuona mwili wa Yesu? Kuna mili ambayo ilizikwa kabla ya Yesu. Kuna mili ambayo ilizikwa baada ya Yesu. Yohana akazikwa mbatizaji, lakini kaburi lake hatuambii kama lilienda likaangaliwa. Lakini kaburi la Yesu pekee ndilo kaburi ambalo wanawake watatu waliweza kutembelea. Na walikuwa na nini? Kwa nini walienda tu kutembelea kaburi la Yesu? Ushajiuliza hilo swali? Kwa nini walienda kutembelea kaburi la Yesu? Kwa nini walinunua mafuta waende wapake mwili wake? Mary Magdalene, Mary the mother of Jacob and Salome walikuwa wanawake watatu. Wakaamka asubuhi kwenda kuona kaburi. Lakini walipokuwa wakienda katika kutembea, wanajiulizana, nani atatuondolea hili jiwe? Kwa kaburi kulikuwa na jiwe kubwa ambalo wenyewe hawangeweza kutoa, lakini wanatamani kufika katika hilo kaburi wakaweze kuona mwili wa Yesu. Lengo na makusudi ya kwenda ni kupaka tu mwili wake mafuta. Walikuwa wanataka kuacha historia ambayo haijaandikwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Mwili wa Yesu ulikuwa ni mwili wa kipekee ambao haungeruhusiwa kuonwa. Wakati Joseph Arimathea anapoenda kuzika, alikuwa peke yake, akauzika na akaweka jiwe. Sasa ona, mtu mmoja, Biblia inasema jiwe ni kubwa, lakini Joseph Arimathea aliweka peke yake. Ushaijua, ushaifikiria kwa nini aliweka tu peke yake? Hapa wanasema walikuwa watatu, walikuwa wameshindwa. Wanajiuliza nani atatuondolea hili jiwe na nani aliweka hilo jiwe. And very early on the first day of the week, they went to the tomb when the sun had risen, and they were saying to one another, who will roll away the stone for us from the door of the tomb? Walikuwa wanajiuliza swali, who will roll for us the stone? Have you ever asked yourself, who will? Nani atakuondolea hiyo mzigo wako? Uko na jambo unapitia, uko na kitu unataka kufanya, Lakini unashindwa ni nani ataweza kukusaidia hapo. Unaona umefika mwisho. Wanawake hawa walikuwa wanataka kuona mwili, wamenunua mafuta, wameenda kumpaka, lakini kuna jiwe. Kuna kitu kizito ambacho hawawezi wao wenyewe. Wakasema, and looking up they saw that the stone was rolled back. It was very large. Now this what happened. Wakati walikuwa wakitembea, wanatafakari vile watatoa jiwe, nani atawaondolea? Kumbe Mungu ametuma malaika. Mungu alikuwa ameona kile ambayo wanaenda kufanya. Mungu alikuwa ameona ya kwamba wanaenda kuona Yesu wa Nazareti ambaye alizikwa, walifikiria hajafufuka. Walikuwa wamesahau jinsi ambavyo aliwaambia kwamba baada ya siku 3 atakufa na atafufuka. Lakini walisema nini? Waliangalia juu. Bwana asifiwe. Msaada wako unatoka mbinguni. Your help come from God. Wakati unapotazama wanadamu hawawezi kupea msaada. Wakati unapotegemea rafiki yako hawezi kusaidia. Lakini hawa wanawake watatu hawakuangalia mitume wengine, hawakuita wanaume wa kwamba twende mtusaidie tutoe hili jiwe, bali walikuwa wanajiuliza nani atatuondolea. Wakakumbuka msaada wetu uko juu. Bwana asifiwe. Uko na shida, your help is from God. Hawa wanawake walijua kwamba hawana msaada mwingine isipokuwa kutoka kwa Mungu, na walitaka kufanya kitu ambacho kitaweza kukumbukwa. Leo tunakisoma, tunakikumbuka kenye walifanya, ya kwamba walitaka kuona mwili wa Yesu na wakanunua, wakagharamika. Ufalme wa Mungu uko na gharama, lazima ugharamike. Ufalme wa Mungu lazima ujitoe. Ufalme wa Mungu lazima ujipeane. Walijipeana kwa Mungu, walijitoa, waliacha mahitaji yao. Asubuhi sana wakaamuka, wakasema wacha tuende. Wakaacha kazi zao, wakaacha familia zao, wakaacha jamii, kwa sababu tu ya kwenda kuona mwili wa Yesu, ili historia iweze kuandikwa. Walijua kwamba msaada wao unatoka kwa Mungu. Namba 2, walijua kwamba Mungu ako juu mbinguni. Hawakujua kwamba, hawakuwa na taswira ingine, bali walijua kwamba Mungu ambaye anaweza ako juu. Hawakujua kwamba ataweza kutuma malaika aweze kutoa hilo jiwe. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu sana, unaweza kuwa unapitia machungu sana, ushindwe msaada wako utatoka wapi? Lakini Mungu kusababisha jambo, anaweza tumanisha mtu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umelemewa hata na rent, unaweza kuwa hata umelemewa na karo, mtoto wako ameshindwa kwenda shuleni. Unajiuliza swali, hii mzigo imekuwa kubwa, jinsi ambavyo jiwe lilikuwa kubwa, unajiuliza nitafanya aje? Kwa sababu kuna kitu ambacho ulifanyia Bwana wakati ulikuwa unaimba, wakati ulikuwa unahubiri, wakati ulikuwa unafanya evangelism, naye Bwana anakukumbuka kwa hiyo kazi umefanya. Bwana asifiwe. Salome, Mary Magdalene and Mary the mother of James walitaka kuona mwili, walitaka kuacha historia. Their solution was from the kingdom of God. Our solution for everything that we are going through, for everything that we are passing through, the only solution is from God. No matter how much you have, no matter how friends you have, they cannot help you one day. People change. Your close friend can change. Even your mother can change, but Jesus cannot change. Bwana asifiwe. Kuona tu kile ambacho unaweza tenda kwa maisha yako na katika mwili wa Kristo ambacho utaweza kukumbukwa nacho. Tuweze.
Tuweze kuwa na tamaa ya kufanya jambo, tuweze kuwa na tamaa ya kumtumikia Mungu ili makusudi na mapenzi yake yakaweze kutimia. Msaada wa Salome, msaada wa Mary Magdalene. Magdalene ni mwanamke ambaye alitolewa mapepo 7, na alipopokea Yesu Kristo akaacha dhambi zake. Alipokutana na Yesu akaona amepata uzima, akaona amesamehewa. Na historia yake Yesu akasema huyu mwanamke popote watakuwa na mhubiri watakuwa nakumbuka matendo yake. Bwana asifiwe. Mnajua Mary kazi yenye alifanya. Mary alikuwa mtu ambaye anajulikana katika kijiji Magdalene. Alikuwa msherati sana. Mary Magdalene hakuaibika na kile ambacho alikuwa anafanya. Veronica anashangaa, Mary Magdalene alikuwa msherati sana. Yes, he was prostitute, vile maandiko inasema. Lakini alipoona Yesu alienda miguuni pake, akalia sana, akanunua mafuta, akaweza kumupaka. Waliokuwa karibu akasema, hey, ungejua huyu mtu ni nani, haungemshika. Yesu akasema, nilikuja kwa waliopotea, sikukuja kwa wazuri. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kwa sababu yetu, hakukuja kwa sababu ya wazuri, alikuja kwa sababu ya wabaya. Kitu ambacho Mary Magdalene alifanya kinakumbukwa hadi wa leo, baada ya kununua mafuta ya bei ghali na kumpaka Yesu. Hakukuwa mhubiri, hakukuwa mwimbaji. So katika mwili wa Kristo si lazima ukuwe mwimbaji ndio matendo yako iweze kujulikana. Bwana anaweza kukuleta mahali hapa kwa sababu ya kusimama na huduma, kwa sababu ya fedha zako. Bwana anaweza kuleta hapa ili uweze kupangusa viti. Kwa hiyo kupangusa viti atakukumbuka. Bwana anaweza kukuleta hapa kwa sababu tu ya vijana uweze kuwaelekeza. Amekuweka hiyo mzigo, kwa hiyo kazi atakukumbuka. Bwana asifiwe. Mary Magdalene alinunua mafuta ya bei ghali akakumbukwa. Hapa tunamuona tena anakumbukwa, anaenda kuona, amekuwa mtu wa kwanza pia. Yeye ndo wa kwanza, Mary Magdalene, yeye ndiye ametajwa wa kwanza kwenda kuona mwili wa Yesu. Alikuwa na haja ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tunafaa tutangulie ufalme wa mbinguni kwanza, haya ingine yote yakuja baadaye. Aliona kwamba ufalme wa mbinguni ni wa muhimu sana katika maisha yake. Aliona kwamba ufalme wa mbinguni ndio kila kitu. Aliangalia mahali penye alitoka, akaona hapana, hapa Mungu tu peke yake ndiye anaweza. Tazama juu, msaada wako upatikane. Tazama juu, msaada wako uweze kupatikana. No matter how things are hard, no matter how situation is bad, but your help is from God. Bwana asifiwe. Jiwe lilikuwa kubwa, wanajiuliza swali, nani atatuondolea? Kuna wakati unaweza pitia mambo magumu, kuna wakati unaweza pitia uchungu sana, unatamani mtu akuondolee, lakini kumbe msaada ni Mungu. Wakati alitazama juu, wakiangalia hivi, jiwe limeondolewa. Kufumba na kufumbua, wakaona kwamba jiwe limeondolewa. Pointi nyingine ni kwamba licha jiwe lilikuwa katika kaburi, halikuwazuia kufika mahali penye walitaka kwenda. Jiwe halikuwazuia kwenda kufika kwa kaburi. Hali isikuzuie kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Hali isikuzuie kumtumikia Mungu. Hali isikuzuie kutokumwimbia Bwana. Hali isikuzuie kutokufikia hatima yako. Kuna ya kupinga vitu vingi, Kuna vya kukuzuia ili usifikie hatima yako. Usikufe moyo. Usikufe moyo. Mary Magdalene hawakukufa moyo. Wakati walikuwa wanajiuliza swali, ni nani atatuondolea, walizidi kwenda. Wewe zidi kuendelea, zidi kusonga. Hata watu wanapokuongelea, sio wa kwanza kuongelewa. Sio watu wote wanaweza kupenda, sio watu wote wanaweza kupea heshima. Wewe endelea. Jiwe ambalo unaona ni kubwa katika maisha yako litaondolewa bila wewe kujua. Jiwe ambalo unaona kwamba ni gumu kwako, likuwe kubwa kiasi gani, litaweza kuondolewa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Usichoke. Usichoke na maneno ya watu. Usione kwamba nimechoka, nimesemwa, nimeongelewa. Yesu aliongelewa vibaya. Yesu aliambiwa kwamba anakemea mapepo kwa nguvu za Beelzebub. Kama Yesu ambaye mwana wa Mungu aliambiwa hayo, sembuse sisi. Tunachoka kwa sababu dada fulani amekuongelea. Tunakosa kuja kanisa kwa sababu ndugu fulani amekuongelea. Inuka uweze kumtumikia Bwana. Inuka uweze kufikia katika hatima yako. Hata kama utaanguka mara 7, Bwana atakuinua tena. Bwana asifiwe. Jiwe lilikuwa kubwa. Na wakati lilipokuwa kubwa, lilikuwa kubwa wakati limetolewa. Halikuwa kubwa wakati lijatolewa. Kwa sababu Biblia inasema, and look, wakaangalia juu na jiwe lilikuwa limetolewa na lilikuwa kubwa. Ni nini wewe unaona kwamba ni kubwa katika maisha yako? Ni nini tu unalilia Bwana kila siku ya kwamba hii imekuwa kubwa kwangu, naomba Bwana uniondolee? Ni nini hii ambayo unaona kwamba kwako wewe mwenyewe hauwezi, wewe mwenyewe hauwezi? Ni nini hii ambayo unaona kwamba haiwezekani? Ni jiwe gani ambalo ni kubwa katika maisha yako, katika ndoto yako, katika huduma yako? Leo nimekuja kuambia mtu msaada wako kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Verse 5. And entering the tomb, they saw a young man sitting on the right side, dressed in a white robe, and they were amazed. Wakaingia katika kaburi, wakaona kijana akona vazi jeupe ameketi, ameleta msaada. Bwana alituma msaada wao bila wao kujua. Jibu lako litajibiwa bila wewe kujua. Swali lako litajibiwa bila wewe kujua. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa wanajiuliza, baada ya kujiuliza, wanapoangalia chini wanaona jiwe limetolewa. Wakienda kuangalia kwa kaburi, wanaona tena kuna mtu ndani. Wanaona tena kuna mtu ndani. Wanashangaa ni nini imefanyika. Swali walikuwa wanajiuliza likaisha. Sasa tena wako kwa mshangao. Mungu anakufanyia muujiza hadi unashangaa imefanyika aje. Mungu anakutendea kitu hadi unashangaa, unajiuliza na hii ilifanyika aje. Wanashangaa, wanasema huyu naye ametokea wapi tena? Kwa sababu hawako wanatarajia kwamba watapata mtu kwa kaburi. Walikuwa wanatarajia watapata mwili wa Yesu tu uliozikwa. Walikuwa wanatarajia kuona ya kwamba Yesu ako tu pale, lakini kumbe alikuwa amefufuka. Bwana asifiwe. Alikuwa amefufuka Yesu wa Nazareti. Verse 6 inasema, and he said to them, Do not be amazed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him. Tazama mahali penye walikuwa wamemuweka. Walienda kutafuta aliyefufuka. Walienda kutafuta aliyezikwa na akafufuka. Lakini hawakuamini. Hawakuamini kama Yesu alifufuka. Walikuwa na shaka katika moyoni mwao, Yesu amefufuka kweli? Nao malaika anamwambia kwamba mnatafuta Yesu wa Nazareti ambaye aliyosulubishwa, amefufuka. Tazama mahali penye walimuweka, hayupo. Bwana asifiwe. The problem that you are passing through, the Lord has answered it. Bwana ndiye anaweza tujibu ombi lako. Bwana tu ndiye anaweza kutoa katika hiyo hali. Wakati unapojiuliza maswali ya kwamba itafanyika aje, ni nani atanisaidia? Msaada wako hauko kwa ndugu yako, msaada wako hauko kwa Allan, msaada wako hauko kwa mama yako, bali msaada uko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Another point, hawakujua kwamba malaika watakuja wasaidie. They never knew that the angel will come and help them. They never knew that the angel that will come and help them. Unakuta wakati ambapo hukutarajia muujiza, unapata muujiza. Wakati hukutarajia kitu, unapata kitu. Kwa sababu hitaji lako umewasilisha mbele za Bwana. Kwa sababu unajua kwamba hata kama atakawia, hata kama atachelewa, atatenda. Bwana asifiwe. Hawakuchoka. Lengo na kusudi lao lilikuwa wafike mahali Yesu alizikwa. Usikate tamaa kwa lengo yenye unataka. Usikate tamaa kwa kile ambacho unataka kufanya. Usikate tamaa kwa kile ambacho unatamani upate katika maishani mwako. Ingelikuwa kwamba walikata tamaa wakisema kwamba sitaki kwenda kwa sababu hilo jiwe hatuwezi sisi, wacha turudi nyuma, wacha tuende kwa nyumba, hatungepata hii habari. Hawangeweza kupata huu ujumbe wa kwamba Yesu alifufuka na amewatangulia Galilaya. Don't give up. Bwana asifiwe. Don't give up. Don't give up. Ninapomalizia ujumbe wangu, verse 9. Now when he rose early on the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, from whom he had cast out 7 demons. She went out and told those who had been with him, as they mourned and wept. But when they heard that he was alive and had been seen by her, they will not believe it. Hawakuamini hata Yesu alipofufuka. Hawakuamini. Aliwaonekania. The spirit of unbelief inafanya watu tusipokee muujiza. The spirit of unbelief inafanya tuchoke. Hawakuamini. Aliwatokelezea wiki ya kwanza, siku ya kwanza, lakini hawakuamini. The spirit of unbelief. Watu ambao walitembea na Yesu, walikula pamoja naye, walilala mahali pamoja, lakini wakati anakufa anafufuka, akifufuka akiwatokelezea, wanakosa kuamini.
The spirit of unbelief inafanya tusipokee muujiza. In fact, walikuwa wanafunzi wa Yesu na wanakosa pia imani, wanakosa kuamini. Wewe unatembea na mtu lakini humwamini bado. Si wote ambao hata wanapokuja kanisani wanaweza amini pastor wao. Si aibu na si jambo geni. Bwana asifiwe. Huwezi lazimisha mtu. Ni nini ambayo unataka tu Bwana akuondolee? Ni nini tu unataka jiwe ambalo limekuwa gumu kwa maisha yako akuondolee? Wanawake hawa walikuwa wanajiuliza, nani atatuondolea hili jiwe? Nani atatuondolea hili jiwe? Simama tu kwa miguu yako. Nani atatuondolea hili jiwe? Walikuwa wanajiuliza swali. Ni nini ambacho unataka tu Bwana akuweze kukuondolea? Ni nini tu unataka Bwana aweze kukufanyia katika maishani mwako, katika jamii yako, katika huduma yako, ya kwamba limekuwa jiwe kubwa kwako? Just believe God. Just believe God that He will bring a helper to you. Amini tu kwamba Mungu atakuletea msaada wako. Bwana ataweza kukusaidia. Napalika praise and worship. Kuna jambo ambalo unataka tu Bwana akufanyie katika maisha yako. Kuna kitu ambacho unataka Bwana akutendee. Kuna swali ambalo ulikuwa unajiuliza katika maishani mwako. Swali ambalo limekukera kwa muda mwingi. Swali ambalo limekukera kwa wakati ambao hukutarajia. Kuna msaada. Msaada upo, na msaada wetu unatoka kwa Bwana. Msaada upo. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Msaada unatoka kwa Mungu. Praise and worship wanapotuongoza kwa wimbo mmoja,